Tuanze kwa kupekulia kurasa kwa hili. Wananchi wanaoishi mtaa wa Bahi na ule wa Bukene uliopo Makumbusho jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa mitaro mikubwa ya kupitisha maji ya mvua kutokana na tangu mvua zilipoanza kunyesha nyumba zao zimezingirwa na maji hadi hii leo. Wakiongea na Kurasa Leo, wananchi hao wamesema wanalazimika kuyakimbia makazi yao kutokana na maji hayo, ingawa mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo wa Makumbusho Bwana Rashid Musa ameeleza mipango iliyopo ya kuwanusuru wananchi na hali hiyo.
Imesahaulika. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwa jicho la pili serikali pia tuangalie sisi wakazi wa Mwananyamala, mtaa wa Bahi. Kiukweli hili swala linatutatiza kwa miaka mingi sana, imepelekea mpaka wengine kuuza maeneo yao kutokana na mazingira kwamba hawezi kujikwamua kiuchumi, labda akanyanyua nyumba yake. Sasa inatokea sasa mtu anauza nyumba kwa hasara akaangalia sehemu nyingine.
Da, kiukweli ni tatizo aisee. Yaani ni tatizo aisee. Tulikuwa tunaomba kiukweli tupate msaada kama kuna uwezekano wa kupata msaada. Maana ni tunaathirika kiasi kikubwa yani kama hivi mnavyoona sasa hivi majanga matope, maji haya. Maji ndani kuingia.
Kwa kifupi, tulikuwa tushapeleka taarifa zetu manispaa kwa viongozi wetu wa juu ili watusaidie huku chini. Kwa hiyo tumeomba kwanza mashine ya kuweza kutusaidia kwanza kuyasaidia kuokoa huduma ya kwanza, alafu wametueleza kwamba sasa hivi wakati wowote tutafanya utaratibu wa kuwekewa barabara kubwa ambayo barabara kubwa utaupita huku inaanzia pale nani studio, itazunguka itafuata hii kwa Mama Zakaria A, itakwenda round about, itakwenda round about tena pale A. Ile itakuwa barabara ya kisasa kama ambazo zilitengenezwa kule Wakachube na barabara zingine, kwa maana itakuwa na mifereji mikubwa ambayo inapokea kutoka katika mitaa midogo midogo ili kuweza kupeleka maji sehemu husika.